Mchange Habibu Mchange, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Kibaha mjini. Unaruhusiwa kuongea kwa muda usiozidi dakika 3 na wao wanaruhusiwa kukuuliza maswali yasiyozidi 3. Karibu.
Ndugu zangu, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwaka 1960 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kijana wa miaka 38 alishinda uchaguzi wa kura tatu, akawa waziri mkuu kivuli katika serikali ya Jamhuri ya Tanganyika. Leo miaka 60 mbele, mimi Mchange nimesimama mbele ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Kibaha, nimekabidhiwa namba 38 sawa na umri wa Mwalimu Nyerere siku wanapata uhuru wa ndani wa Tanganyika. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu wana CCM wa Kibaha kuwaunganisha na kuwaomba kwamba enyi wapiga kura wa CCM wa Kibaha, nyinyi ndiyo mnaojibu maswali ya matatizo ya wananchi baada ya chaguzi za ndani ya chama. Ndugu zangu, mnafahamu kwamba ni wana CCM wa Mbwawa ndio wanaowajibu wananchi kwa nini tuna changamoto ya maji Mbwawa. Mnafahamu kwamba ni wana CCM wa Pangani ndio wanawajibu wa kuwajibu wananchi kwa nini tuna changamoto ya elimu, miundombinu, afya. Kwa hiyo leo wana CCM wa Kibaha mnapokaa mnafanya maamuzi, na wasihi tafakarini na amueni kwa ajili ya kesho yenu. Leo wana CCM wa Kibaha mnaposimama kuchagua mbunge, chagueni mbunge ambaye atakuwa kiungo sahihi kati ya serikali na wananchi. Leo wana CCM wa Kibaha mnaposimama kuchagua mbunge, chagueni mbunge atakayewarahisishia kujibu maswali kwa wananchi. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi kwamba mkoa mji wetu wa Kibaha unapatikana chini ya kilomita 50 kutoka makao makuu ya nchi Ikulu. Lakini nyinyi mnafahamu kwamba makao makuu ya nchi ndiyo sehemu ambapo maendeleo yanapangwa. Lakini nyinyi mnajua kwamba sura zetu, nafsi zetu hazifanani na hazifaidi ukaribu na makao makuu ya nchi. Mnafahamu wananchi wanaouliza kwa nini maji yanatoka Ruvu yanakwenda Masaki kumwagilia maua. Mnafahamu Watanzania wanauliza wa Kibaha kwa nini watoto wetu wanakaa 240 kwenye madawati. Nimekuja mtoto wenu kuunganisha ndugu zenu. Ninawaomba leo, shikamaneni, fumbeni macho, fanyeni kama kijatokea kitu hivi siku usiku uliopita huko.
Imebaki dakika 1.
Asante sana mheshimiwa. Shikamaneni leo, mnitume niwaunganishe, niwapiganie wananchi wa Kibaha. Ndugu zangu, mimi sisimuliwi changamoto za Kibaha, nazijua. Mimi sihadithiwi changamoto za Kibaha, nazijua. Mimi nahitaji kuwa wakala wenu wa kupiga kelele ndani ya bunge. Kama mfahamu, bungeni pale ni sawasawa na familia yenye watoto wengi. Ikipika chakula kipakuliwa, anahitajika mtoto mwenye kasi kula ili ashibe. Ninaamini uwezo wangu, akili yangu, ushawishi wangu ndani na nje ya Kibaha unatosha mimi kuwa mwakilishi wenu leo. Mimi ni mjumbe, nimekuja leo kuwapa ujumbe nyinyi wana Kibaha. Tushikamaneni.
Omba kura.
Ndugu zangu, naomba kura zenu. Asante.
Maswali. Maswali.
Maswali yako mheshimiwa mwenyekiti. Maswali nayaona tu, tuheshimu demokrasia.
Maswali.
Maswali nimeyaona, tuheshimu demokrasia. Nafahamu kinachoendelea, tuheshimu demokrasia. CCM oye!
Wewe mama pale. Wewe mama hapo.
Karibuni maswali, nipo mbele yenu, mtoto wenu.
Huyo mama hapo, mpe mama hapo.
CCM oye!
Oye.
Naitwa Theodora Matias Tiabiona, natokea kata ya Mkuza, tawi la mita 50. Napenda kumuuliza mgombea, miaka ya nyuma alikuwa Chadema, leo unakuja CCM unataka ubunge. Je, tuna uhakika gani na wewe Tukupe ubunge, baada ya hapo 2025 ukikosa ubunge unaweza kurudi tena chama kingine.
Asante sana. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni vyema tukakubali na kukubaliana. Chama cha Mapinduzi ni chama cha siasa. Chama bora cha siasa ni sawasawa ama mithili ya timu bora ya mpira. Hapa duniani kuna timu bora ya mpira, na kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi ni chama bora. Nieleze kwa nini chama bora. Mimi na wana CCM wote hapa tunafahamu kwamba kabla ujio wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli na sekretarieti yake waliobadilisha mfumo wa mwenye nacho awe na yeyote mwenye uwezo atakuwa. Ni nani kati yenu, ni nani miongoni mwenu wangeweza kusimama kugombea ubunge katika Chama cha Mapinduzi akapata kura tatu? Mimi Mchange sikuwa na sababu yoyote ya kuweza kushinda kwenye kura za maoni za CCM na nisingeweza, lakini nilikuja kwenu nikiwa chama kingine na sikuomba kura kwa ajili ya kile chama. Niliomba kura kwa ajili ya wanyonge na masikini wa Kibaha. Niliwaambia wananchi wa Kibaha, wana CCM, wana CUF na wasio na vyama, niliwaambia kwamba ili tuendelee tunahitaji kuwa na mwakilishi wa wananchi. Vyama vyetu hivi ni vyombo vya kutufikisha kwenye kupata wawakilishi wa wananchi. Sikuwa CCM huko nyuma kwa sababu sikuweza, nisingeweza kushindana na aina ya CCM ilivyokuwa. Ndugu zangu, ninawaomba mniamini, ninawaomba leo mnitume. Ninafahamu namna ambavyo wana CCM walinisaidia kimya kimya gizani miaka ile. Ninajua vilio vya wana CCM walionisaidia kimya kimya gizani miaka ile. Leo nimekuja mbele yenu, hatuna haja tena ya kukimbizana usiku. Tutawashinda watakaokuja mbele yetu wakipenda, tutawashinda watakaokuja mbele yetu wasipopenda. Asanteni sana. Swali samahani mwenyekiti.
Bado
CCM oye!
wewe pale, wewe pale, wewe pale, wewe pale, wewe maiki.
CCM oye!
Ndio maana nikawa mwenyekiti, vinginevyo na wewe uwe mwenyekiti.
CCM oye! Mimi naitwa Adamu Shabani Mlonga Kweli, mwenyekiti wa CCM kata Mkuza. Ndugu mgombea, kwa sisi tuliokuwa katika chama miaka mingi katika harakati za siasa, mwaka 2010 uligombea ubunge kupitia chama cha Chadema.
Kweli
Ulitudhalilisha sana wana CCM, ulitukana sana na CCM pamoja na serikali yake. Tulivumilia. Mwaka 2015 uligombea tena kupitia chama cha ACT Wazalendo.
kweli.
Ulitukana sana na CCM, ulitudhalilisha sana na CCM. Tumevumilia. Leo umekuja tena kwa wana CCM wale wale uliowapa kashfa kubwa, dharau kubwa sana, tuliumia sana, tulinung'unika sana kutuomba kula. Ndugu Habibu Mchange, hukuona kwamba ni jambo la busara kwako kabla hujaanza kutuomba kula leo, kwanza utuombe msamaha kwa matusi uliotupa, kwa fedha uliotupa? Swali langu ni hilo.
CCM oye! CCM oye! Asante kwa swali zuri. Ndugu zangu, nyinyi hapa vijana kwa watoto, wazee kwa vijana, wengi wenu mnafahamu mpira. Mnamfahamu Mbwana Samatta, mnamfahamu Cristiano Ronaldo. Mwaka 2017 Cristiano Ronaldo alikuwa mshambuliaji wa Real Madrid. Fainali ya kombe la Ulaya ilikuwa kati ya Real Madrid na Juventus. Mwaka 2017 Cristiano Ronaldo aliwafunga Juventus. Mwaka 2019 Juventus waliona ubora wa Cristiano Ronaldo wakamhamishia Juventus. Mwaka 2020, mwaka huu, Cristiano Ronaldo ametamani kuwafunga Juventus. Ndugu zangu, sisi wanasiasa, sisi viongozi, hakuna zawadi tunayoweza kuwapa wananchi wetu zaidi ya kuwaambia ukweli. Kama nilikuwa kuwaambia wananchi wa Kibaha wanahitaji kushirikiana kutafuta kiongozi miongoni mwao bila kujali chama chao, ili kuhakikisha wananchi wa Kibaha wanapata huduma bora za maji, huduma bora za elimu, naomba radhi kusema hivi. Kama ilikuwa Naomba radhi wazazi wangu, kama ilikuwa kushirikiana na watu wa Kibaha, kuwaomba watu wa Kibaha watoto wetu waache kukaa chini.
CCM oye! Kakuomba radhi, tumemsikia.
Naomba nimalizie mwenyekiti. Kwa hiyo kama ni hilo ni kosa, kuunganisha nguvu za masikini wa Kibaha dhidi ya mabeberu wachache wanaonufaika na keki ya taifa, naomba radhi ndugu zangu.
Tunamhitaji Mashaka, tunamhitaji Mashaka, Mashaka, tuitie Mashaka.
Bado swali la mwisho mwenyekiti, maswali kwa yanaendelea.
Tumemaliza.
Ndugu zangu, namba yangu 38, naomba kura yenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala. Asanteni sana.
Umeomba radhi, tumekusamehe, hatuna maneno na wewe. Mashaka, Mashaka Emmanuel. Silvestri Francis Koka, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo. Unaruhusiwa kuongea kwa muda usiozidi dakika 3, na wao wanaruhusiwa kukuuliza maswali yasiyozidi 3 kama wanayo. Karibu.
Asante mwenyekiti, meza kuu na wapiga kura na viongozi wenzangu. Kwanza kabisa shikamooni wote, wote kabisa nyote shikamooni. Ndugu zangu, niseme kwamba tumefanya mambo mengi kwa pamoja na ninyi ni mashahidi katika ziara ya halmashauri kuu ya miradi na mkutano mkuu wa jimbo, mmejionea mambo lukuki tuliyofanya ya maendeleo. Lakini kwa kifupi nitake kusema kwamba ufagio wa zamani unajua kona zote za nyumba, na dereva wa zamani hapotei njia wala hakanyagi shimo. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ni mimi na nyie tunayejua mpango wa maji wa Pangani umefikia kujenga matenki mawili ya lita milioni 4 milioni 4 na hakuna mwingine, na mimi na nyie ndio tutakamilisha mradi ule. Ni mimi na nyie tunaojua hospitali ya wilaya iliyoiomba toka 2012 imekamilika. Tunapambana kupata vifaa tiba vya kutosha, watu wapate huduma katika hospitali ya wilaya. Ni mimi na nyie ninayejua, ni mimi ninayejua sasa na ninyi kwamba mpango wa mradi wa soko tumeukamilisha vizuri, soko kuu linalojengwa, na tutakwenda vipi katika masoko yatakayojengwa katika wilaya, hali kadhalika miundombinu na kadhalika na kadhalika. Kwa kuwa tumekuwa wote, tumefanya wote na tutaendelea kufanya wote kwa manufaa ya wananchi wa Kibaha. Lakini ndugu zangu, niwaombe jambo moja kwa kifupi kabisa, kwamba msimwangalie Koka katika utaratibu wa mwezi huu mmoja wa vikumbo vya uchaguzi. Mwangalie Koka toka mwaka 2017 alikuwa na wewe, na umwangalie sasa hadi 2022 ataendelea kuwa na wewe, ndiyo mwenzako, mmepigana wote, yote mnayoyaona si mimi peke yangu, tumefanya pamoja. Mkinipa nafasi tena tutafanya zaidi. Mimi ni muungwana kwa kutumia nafasi nilionayo, uwezo nilionao, na ninyi msaada na ushirikiano mnaonipa, nataka niwahakikishie tutatoka tulipo kwenda mbali zaidi. Changamoto zote mimi na ninyi tunazijua na tumezifanyia kazi huko wizarani na serikalini. Kinachobakia sasa hivi ni utekelezaji kama tunavyoendelea, umeme, maji na kadhalika. Tuko katika hatua za utekelezaji. Sasa mimi ndio ninayeweza kukamilisha utekelezaji huu, mwingine atakuwa anadua na kushangaa shangaa, wakati tungetaka tuende mbele. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kuiba nafasi yangu au muda wako mwingi.
Maswali pale juu, nitawapa maswali, nitawapa maswali. Nimemwona yule pale na mwingine nimemwona pale, nitawapa maswali.
CCM oye! CCM oye! Mimi naitwa Adamu Shabani Mwangakweli, mwenyekiti wa CCM kata ya Mkuza. Ndugu mgombea, sina shaka na wewe kwenye utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Mengi umeyafanya kama ulivyoeleza hapo.
Mtu ameona kwa macho. Sina shaka na wewe kuhusu kukijenga chama chetu cha Mapinduzi katika jimbo la Kibaha mjini.
Swali.
Wewe ni ngao. Swali langu linakuja. Tatizo nani na dunia nzima, hasa Kibaha, sehemu zote tumekumbwa na janga kubwa sana la ugonjwa wa corona. Ugonjwa ambao umetusumbua sana. Umesumbua dunia, umesumbua Kibaha, umesumbua Tanzania nzima. Je, wewe ukiwa kama mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, umejipangaje kuhakikisha kwamba uliwasaidiaje wananchi wa jimbo la Kibaha mjini kukabiliana na ugonjwa wa corona?
Tuendelee. Jamani, tupunguze kelele.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kukiri kwamba ni kweli korona ni janga la kidunia, lakini serikali yetu toka mwanzo ilichukua hatua na ikimtanguliza Mungu mbele, na vivyo hivyo mimi kama mbunge ndani ya serikali yetu inayotawala chini ya usimamizi wa ninyi ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, tumeshirikiana na serikali kuchukua hatua za kujikinga, na mimi kama mbunge wenu sikurudi nyuma. Wote mnakumbuka nilizunguka kata zote nikigawa ndoo kwa ajili ya kunawa mikono, maana hiyo ndio kinga ya kwanza. Tuligawa ndoo na sabuni kwa ajili ya kujikinga, lakini nilipita ziara kuelimishana namna gani kujikinga na barakoa. Nilifika mahali hata nikawa nafundisha namna ya kuvaa barakoa. Ninyi wote ni mashahidi. Kwa hiyo tumeifanya kazi hiyo na mengine tumemwachia Mungu kama Mheshimiwa Rais alivyosema katika maombi, na Mungu ameendelea kubariki. Hakika Kibaha hatuna kesi sasa za korona. Na niwaambie, karibuni ile hospitali yetu ya wilaya iliyokuwa ndiyo kambi ya korona tulishaifunga tukishirikiana na waziri, na sasa tunahangaika na vifaa tiba ili wananchi sasa wapate huduma za kawaida za hospitali yao ya wilaya. Kazi tumeifanya.
Mama Mbaji pale.
Asante mheshimiwa. Naona wagombea wengi hii kona hii wanaipiga chenga, naomba unisaidie. Una mpango gani kuwasaidia watu wenye ulemavu ikiwa utapita tena?
Ndugu zangu wapiga kura, kwanza hatua ya kuwasaidia walemavu kama mbunge tulishaifanya pale tulipoomba kutoka katika serikali, badala ya ile 2% kwenda kwa wazee iende kwa walemavu. Kwa hiyo halmashauri ya mji katika mapato yake 4% zinakwenda kwa vijana, 4% zinakwenda kwa kina mama, na 2% katika ile 10% sasa inakwenda kwa walemavu. Mimi binafsi kama mbunge wenu nikiwa mbunge wenu nilishachukua hatua nyingi. Ya kwanza ilikuwa ni pamoja na kuasisi na kuanzisha ujenzi wa kituo chenu kule katika kata ya Kibaha, na mnakumbuka niliweza kuwapatia hadi cherehani kwa ajili ya walemavu ili kujifunza na vile vile kupata kipato. Sasa kwa hatua hii ya 2% mpango tulionao sasa ni pamoja na juzi tulipeleka mashine ya matofali. Nitakachokifanya ni elimu ya ujasiriamali kwa walemavu na kuwapatia mtaalamu ambayo sasa hii pesa itatumika vizuri ili iweze kuleta tija kwenu na iweze kuwafaidisha kwa ujumla wenu pamoja na familia zenu, bila kusahau elimu kwa watoto wenu. Kwa nataka nikuahidi fedha ile ya halmashauri na mimi nitaongeza fedha ya mfuko wa jimbo kuhakikisha kwa kweli walemavu katika jimbo la Kibaha mnaendelea kukomboka zaidi.
Haya, wewe hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina naitwa Ramadhani Selemani almaarufu Mkwere. Mheshimiwa Francis Koka, tuko na wewe na umesema mambo mengi uliyoyafanya, lakini hapa tupo karibu kata 14. Mikutano yetu tunafanya chini ya miti na kwenye nyumba za watu. Endapo utapita, utatusaidiaje kwenye kata zetu, hususan kwenye ofisi za chama?
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, niseme tena kwa ridhaa ambayo mmekwisha nipa takriban miaka 10, tumekwisha fanya makubwa kuhusu chama chetu cha Mapinduzi. Mnakumbuka kwanza nilihimiza ujenzi wa ofisi za chama katika matawi toka 2017, kutoka 2009 na 7 kama sikukosea, lakini kwa kutoa saruji kwenye matawi na kwenye kata, na ile ilikuwa Ni kichocheo cha kuanza ujenzi mbalimbali katika maeneo yetu. Baada ya hapo nikajizatiti, nikaamua kujenga ofisi ya wilaya ambayo leo tunaitumia sisi wote tunaifahamu, ambayo leo ipo kama zawadi kwa ajili ya chama changu, kwa maana mimi sio mlafi, nikipata narudisha nyumbani kwa chama changu na mnafahamu. Sasa basi mpango endelevu uliopo kwanza ni kuimarisha muonekano wa chama katika matawi. Tutarudi sasa kuboresha zile ofisi za matawi kwa sababu tulishamaliza huku wilayani. Lakini kikubwa ningependa kuona nikishirikiana na ninyi tunajenga kitega uchumi cha chama cha wilaya, kwa sababu tayari katika jitihada zetu tulishapata kiwanja kiko kitovu cha mji. Kwa hiyo hizo ndio hatua nyingine tunaenda kuzichukua katika kuendelea kuimarisha chama. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu mjumbe, katika eneo lako la Tangini, kazi ninayotaka kwenu, tafuteni eneo, tutashirikiana. Muonekano wa chama lazima uwe imara, kwa maana CCM ndio chama dume na ndio tunayotegemea kuipeleka nchi hii katika uchumi wa juu zaidi baada ya kwenda kwenye uchumi wa kati wa chini.
Maswali yamekwisha, tunakwenda kwa Venasi Modern.
Sijaomba kura mwenyekiti wangu.
Kula umeomba?
Bado.
Malizia basi.
Asante mwenyekiti. Ndugu zangu, meza kuu, Mheshimiwa Rasi, Mheshimiwa mwenyekiti, katibu na wote kamati ya siasa na waona pale wa mkoani na wapi. Hizi kazi na maendeleo haya tumefanya wote. Mkinitupa mtajitupa wenyewe. Naomba kura zenu kwa heshima na taadhima, meza kuu. Ndugu zangu, hakuna kitu nilichokifanya katika kata zenu bila nyinyi kuwepo. Hata ziara yangu ya kwanza nilikutana na kamati ya siasa, ndio nikakutana na wananchi ili kuhakikisha tuko pamoja. Ninaomba leo mnithamini tena kama nilivyosema kwamba ufagio wa zamani kona zote zinajua. Najua hapa ndio kuna uchafu mwingi, hapa kunahitaji sabuni, hapa kunahitaji maji bila sabuni. Na waombeni kura zenu chonde chonde, shikamoni wote.
Venasi Modern Mwakaluko. Mwakilima. Venasi Mwakilima. Naomba turudi kwenye ukumbi jamani. 46. Waambie 46.
Namba yangu ni 46, 46.
46 au tatu kutoka mwisho. Tatu kutoka mwisho. Venasi, karibu sana. Mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.